In Capital News tonight, mud floods caused destruction on rice farms and houses at Songambele village in Chato District, Geita region. 45% of projects registered at Tanzania Investment Center are run by local investors. And in sports news, government hold talks with a delegation from Chelsea Football Club on developing football in Tanzania. A very good evening to you, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. Mud floods have occurred at Songambele village in Ipalamasa ward in Chato District, Geita region, covering 17 acres of rice farms and some houses. Residents have urged the government to send a team of experts to find out the cause of the mud floods in the area.
Wa moshi ndo ikaendelea, yani tukaona kama na yani yairuka maji juu jumla na mamiti yakaja yanateremka juu na udongo yani unaenda unaporomosha, na nyumba ilikuwepo hapa ya jiko na yenyewe ikaenda, na mabati saba yalikuwemo na yenyewe yakaenda.
ST wafanye kazi hiyo kwa haraka sana, ili kwamba inawezekana kukawa kuna hali hatarishi ambayo iko ndani kwa ndani tusiojua, na kwa hivyo inaweza ikaleta madhara kwa muda mfupi ujao. Kwa JST wako hapa na wataweka kambi hapa kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti huo kwa haraka inavyowezekana, na kama yako madhara ambayo yanatarajiwa kutokea tena zaidi ya hili, basi wao watatupa.
Tukio namna lilivyoelezewa na wananchi ni la kusikitisha na limetokea katika mazingira tatanishi. Kwa hiyo na sisi kama taasisi tutachukua hatua ulizotuelekeza ili tuweze kubaini sasa chanzo halisi cha mlipuko ambacho wananchi wamekiripoti ni nini.
The Parliament has passed the Presidential, Parliamentary and Councillors Election Bill of 2023, the National Electoral Commission and Amendment of Laws on Political Parties bills that are now to be signed by President Dr. Samia Suluhu Hassan to become laws.
Kusomwa mara ya tatu, maana yake sisi tumeshakamilisha kazi yetu ya kutunga sheria. Kwa hivyo tutampelekea Mheshimiwa Rais ili aweze na yeye kuweka saini.
Pongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sasa malalamiko yote yaliyokuwa yanatolewa na vyama vya siasa, Tume Huru ya Uchaguzi, tumepitisha Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na muundo wa tume yenyewe. Ingawa hata huko nyuma tulikuwa na tume ambayo kimsingi ilikuwa inafanya kazi zake vizuri, lakini kimsingi kupitishwa kwa sheria hizi tatu ni mapinduzi makubwa sana kidemokrasia, na Mama Rais Samia apewe maua yake.
The Minister of Agriculture, Hussein Bashe, has directed the Sugar Board of Tanzania to immediately close down operations of a big sugar distributor in Mwanza, VH Shah, beg your pardon, and to arrest him following allegations of violating government directives on sugar prices in the country. The directive was issued during an inspection visit at a shop belonging to the distributor in Tunduru District, Ruvuma region.
Ameagiza mzigo ya ambao ni mifuko 1200 ambayo thamani yake kwa mujibu wa nyaraka alizonazo hapa ni milioni 100,800.
Kilo 25.
Kilo 25, lakini risiti ya EFD aliyonayo ni ya thamani ya milioni 50,400,000.
Kwa hiyo ameiba.
Ameiba.
Peni distributor mwingine Mtatiro.
Ndio mkuu.
Bwana Mohamed, kama una complain yoyote juu ya nani hasara unayopata, andika hayo maelezo yako.
Ndio mheshimiwa.
Ulivyouziwa na huyo bwana.
Ndio mheshimiwa.
Kwa bei elekezi, hasara yako yote uicompute.
Ndio mheshimiwa.
Mawasiliano ya Kagera Sugar yapo na bodi ya sukari ipo. Bodi ya sukari itakusaidia kusimamia haki yako SHA na kulipa.
OCD msimshikilie, anapaswa akatoe maelezo ya kina.
Meanwhile, despite the government announcing the first consignment of imported sugar has arrived in the country to address the problem of sugar shortage, consumers and traders in Dar es Salaam have said the sugar scarcity situation has continued to worsen.
Changamoto. Mwanzo nilikuwa nanunua bei nafuu, ila kwa sasa nanunua bei kubwa.
Mwanzo kwa unanunua shilingi ngapi, sasa hivi shilingi ngapi?
Mwanzo kilo nilikuwa nanunua 3,000, sasa hivi kilo nanunua 5,000. Kikombe cha chai tumepandisha. Chai zamani ilikuwa inauzwa 300, sasa hivi 500.
Ni changamoto kubwa kwa upatikanaji hasa wa sukari. Na ni gharama pia, na hata wale wanaouza kwa jumla wanakuuzia kwa kukuangalia mara mbili mbili. Siwezi kaenda tu akakuuzia kama unavyotaka. Sasa hivi kilo 25 tunanunua kuanzia shilingi 100,000, 102,000 mpaka 103,000.
Sukari bado inasuasua upatikanaji wake. Bado sijapata. Ipo lakini chache ya kuuza reja reja kidogo kidogo.
Na walisema sukari ya nje imeshaingia. Vipi huko kwenu ushafika?
Kwetu bado, mtaani bado haijatoka. Lakini nategemea pengine wiki ijayo naweza nikapata. Bei zipo juu, lakini tunafuata serikali kwa bei elekezi.
67 households comprising of 592 people from Ngorongoro Conservation Area in Arusha region have arrived at Msomela village in Handeni district, Tanga region, after agreeing to voluntarily be relocated from the conservation area and start new lives at Msomela village.
Kijiji cha Msomera kinapatikana. Kwa siku ya leo tumeweza kupokea kaya 67 zenye jumla ya watu 592.
Mpaka tunavyosema hivi, kuna baadhi ya kata ambazo tayari zote, kuna kata 11 katika eneo la tarafa ya Ngorongoro, lakini kuna baadhi ya kata ambazo tayari wote wananchi wamekwisha toka ndani ya eneo lile.
Na tumefurahi, alafu tunapendana sana, alafu tunaona hali ambayo ni nzuri sana, na tumeona mahindi yameiva vizuri.
Maisha mimi nawaambia tu, yani ni digidigi, yani hakuna ile mtu kukimbizwa hapa, yani ni maisha nywenywe.
Residents from a new suburb at Mwangolo town in Kishapu district, Shinyanga region, who had been affected by mud floods from a dam at Williamson Mine, have called on the government to ensure water and electricity services are made available after the mine completed the construction of new houses for the victims as compensation. And moving on, the government has started construction of new buildings at Mbinga Council Hospital in Ruvuma region that will comprise of surgery, outpatient and pediatric building to be constructed at a cost of 900 million shillings. This is the first time the hospital is undergoing rehabilitation since it was built in the 1970s.
Ya 1970 yalikuwa yamechakaa. Kwa hiyo kilikuwa ni kilio chetu kikubwa sana kuona kwamba tuna majengo mabovu, lakini pia watumishi wetu, manesi na madaktari walikuwa na mazingira magumu sana ya kiutendaji wa kazi. Baada ya kupata hizi hela, tumeanza mara moja kazi hii ya ujenzi. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunajenga majengo ya maabara itapatikana hapa, lakini kuna OPD pamoja na jengo la upasuaji.
Hivyo tunaamini kabisa katika kuunga juhudi za kumwokoa mama na kuwavusha salama, haya majengo matatu yatakuwa yametoa vipaumbele vya huduma kabisa maalum kwa kina mama wajawazito, wale wanaopata changamoto kwenda kujifungua, lakini pamoja na watoto wachanga chini ya miaka 5. Hivyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi milioni 900 ambazo zitaleta picha nzuri katika halmashauri.
Mimi kwa kweli nimefurahi sana kwa maboresho haya. Mimi natumaini hata wanambinga wenzangu wamefurahi sana na tumepokea mradi huu yani kwa furaha, na kwa kweli tunamshukuru sana mama yetu Rais.
Residents from Nzuguni Ward in Dodoma City who have started to benefit from a water project being implemented by the government at a cost of 4 billion shillings have urged the government to expand the water network so that more people can get safe and clean water.
Tulikuwa tukitegemea maji ya RUWASA kutoka Mzakwe, ambayo maji yale sasa yalikuwa hayakidhi mahitaji. Kwa mfano sisi wa huku Nzuguni yeye yalikuwa kabisa hayafiki.
Wamemaliza kuchimba msima Niombe rai kwa DUWASA wasambaze mtandao wa maji. Hawezi kusema kuchimba na kusambaza ni vitu viwili vingine. Sasa hivi hatulii maji, tunalia mtandao wa nini? Kwa hiyo mradi umetusaidia. Kwanza umemtoa mama ndoo, na malalamiko mengi mlikuwa mnayaona Nzuguni maji.
Lengo la mradi huu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji kutoka lita milioni 68.6 kwenda kwenye lita milioni 76, sawa na ongezeko la asilimia 11.7. Lakini hatua ya utekelezaji tunavyozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, tumefikia asilimia 96 ya utekelezaji, na mradi huu ulikuwa unatekelezwa na wahandisi au wazabuni 7. Utaenda kuhudumia wananchi wa Nzuguni kama 75,968. Nzuguni peke yake ina watu kama 55,000. Kwa hiyo ukiongeza baadhi ya watu wa Ilazo, Kisasa na Swaswa, kwa hiyo itaenda kwenye almost 75,000 na itatuongezea maji kutoka asilimia 50 mpaka asilimia 61.7 ya uzalishaji.
And that marks the end of the national news. We'll take a short break and return for business stories. Welcome back, and now business news. Tanzania Investment Center TIC has said that the number of local investors with registered investment projects at TIC has continued to increase, with the latest statistics showing that 45% of registered projects are being implemented by local investors compared to 28% for foreign investment projects.
Iliwa mwaka uliopita asilimia 45 ni miradi ambayo inatekelezwa na Watanzania, inamilikiwa na kutekelezwa na Watanzania, lakini asilimia 28 ni miradi ambayo inatekelezwa na wageni.
Kwa hiyo sasa ni muda mwafaka wa wawekezaji kutoka sekta mbalimbali tuje tuwekeze. Upo uchumi wa bahari, kwa maana uchumi wa bluu, na sisi watu wa Mtwara, hiyo ni fursa kubwa sana.
Ombi langu ninaloomba sasa wenzetu wa TIC kwamba tumepokea, lakini pili kwamba tumetambua kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifuatilie ili nasi tutambulike kwamba sisi tupo wafugaji wa majongoo.
Tanzania Bureau of Standards TBS has emphasized that it will continue to certify quality standards of various imported goods that include textile and leather products, as the institution's capacity is also recognized by the Southern African Development Community Accreditation Services, SADCAS.
Kutambulika au kupata vyeti vya umahiri katika huduma zetu za upimaji ni hatua mojawapo ya kurahisisha bidhaa zetu kushindana katika masoko hayo. Vyeti tunavyotoa vitakuwa vinatambulika na hivyo kukubalika katika masoko hayo.
Moja ni kuwa kufahamika zaidi kimataifa kwamba maabara yetu ina uwezo wa kupima na kutoa majibu ambayo yanatambulika kimataifa zaidi.
Mobile phone company Tigo Tanzania has handed over 5 million shillings to two winners of the Magift Double Double promotion, with the two winners getting cash and household items in this week's draw of the promotion.
Na nafurahi pia naweza nikawashauri watu waendelee kutumia Tigo, wanunue vocha, wanunue umeme, watume pesa, kila kitu. Watashinda. Mbona milioni imeshinda, niko hapa.
Na washauri watu waendelee kutuma miamala kwenye Tigo Pesa, kutoa, kununua vocha, kununua vifurushi mbalimbali na kulipia bills mbalimbali, watashinda.
Na mke wangu sikumwambia chochote. Yaani mpaka sasa hivi siamini kama nitatia mzigo ndani, hii friji, TV, radio, akirudi sijui atasikiaje mle ndani.
Congrats to the winners, and that concludes the business news. We'll take a short break and return for sports. Welcome back, and now sports news. The Ministry of Culture, Arts and Sports has met a delegation from the UK Premier League football club Chelsea to discuss on how they can further develop football in the country.
Kama Didier Drogba, Michael Essien, Mikel Obi, wote hawa wamepita pale kwa mafanikio makubwa. Sasa Wanakuja kuitazama nayo Tanzania. Kwa hiyo tumeongea masuala mbalimbali ambayo yanaweza tukashirikiana katika sekta ya mchezo.
Looking at opportunities to see it's such a vibrant nation you've got here in Tanzania and Zanzibar. Wonderful passion for football as well. And we're delighted to come here and see what opportunities are here.
It's a milestone development if we really work together, and the team which we have, and the visit was amazing because it was very welcoming from both the sides, and we really look
Boxer Nasib Ramadhan is continuing with training in preparation for his bout from Namibia on March 1st. That will be preceded by a fight between Selemani Kidunda and South Africa's Asamale Walem. And moving on, the National Sports Council has met with boxing stakeholders and authorities to discuss on how they can remove various challenges facing them as well as resolve any differences.
Vyama vya michezo ambao tumewapa dhamana wao kutusaidia, hatuwezi kuona wanaendelea kulumbana na kurudisha maendeleo ya mchezo nyuma tukakaa kimya. Kwa hiyo tumewaita leo kamisheni pamoja na vyama shiriki, kwa pamoja tumekaa nao kusikiliza.